Baadhi ya viongozi wameshindwa kutetea nafasi za ubunge mara baada ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kujadili na kufanya uteuzi wa mwisho wa majina ya wagombea ubunge Tanzania bara, wakiwemo waliowahi kushika nyadhifa mbalimbali serikalini, wakiwemo mawaziri wa serikali ya awamu ya tano. Tupate taarifa zaidi.
Takriban muda wa mwezi mmoja umepita tangu mchakato wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kuwania nafasi za ubunge na madiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ulipoanza. Katika mchakato huo, zaidi ya wana CCM 10,000 walijitokeza wakitaka chama kiwapitishe katika kuwania nafasi za ubunge. Mchakato ambao ulianzia katika ngazi ya wilaya, mkoa na hatimaye taifa, kwa majina yote kujadiliwa na kamati za usalama na maadili pamoja na kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM zilizopendekezwa majina ambayo yamepitishwa na halmashauri kuu. Baadhi ya vigogo ambao majina yao hayajapitishwa na halmashauri kuu kugombea nafasi ya ubunge ni Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, aliyekuwa mbunge wa Kyela; Omar Mgumba, naibu waziri wa kilimo aliyekuwa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki; Andrew Chenge aliyekuwa mbunge wa Bariadi; Kangi Lugola aliyekuwa mbunge wa Mwibara; Charles Tizeba aliyekuwa mbunge wa Buchosa. Wengine ni Stephen Masele aliyekuwa mbunge wa Shinyanga mjini, Balozi Adadi Rajabu aliyekuwa mbunge wa Muheza, Peter Serukamba aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kaskazini, Juma Nkamia aliyekuwa mbunge wa Chemba, Raphael Chegeni aliyekuwa mbunge wa Busega, Profesa Jumanne Maghembe aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mwanga, Mary Nagu aliyekuwa mbunge wa jimbo la Hanang, Emmanuel Papian mbunge wa jimbo la Kiteto, George Lubeleje mbunge wa jimbo la Mpwapwa na Charles Kitwanga aliyekuwa mbunge wa jimbo la Misungwi. Wapo pia waliohama upinzani na kujiunga na CCM ambao wamepitishwa, akiwemo David Silinde jimbo la Tunduma, Cecily Mwambe jimbo la Ndanda.